Unaletaje umaskini kwa uzinifu wakati mtu anajiona kwamba amepata ujanja, amepata. Mfano, unakuta mtu pengine ameombwa na hawara yake, ameombwa, bwana, leo mimi nimebanwa. Kimada wake anamwambia naomba bwana unipe 10,000. Ameomba 10,000. Lakini yule bwana kwa sababu anataka ajioneshe kwamba yeye anazo, atatoa 15,000, halafu anaomba na samahani, bwana, siku hizi unajua kidogo hali tokea corona imeanza hii biashara ziendi vizuri bwana. Yaani 15,000 umetoa, umeomba na samahani, hali ngumu, wakati umeomba elfu ngapi? Umeomba 10,000, umetoa 15,000, umeomba na samahani. Kwa nini usiwe maskini wewe? Hela zako zinakuwa hazina malengo, matumizi yako yanakuwa hayana mpangilio. Kwa hiyo lazima uwe umaskini. Kwa hiyo utulivu na huruma zinapatikana kwenye ndoa. Ukiwa ndani ya ndoa umedaiwa labda matumizi ya siku 10,000, ukatoa 10,000 au 5,000, ukatoa 5,000, siku nyingine ikapungua ukatoa 4,000, umetoa 4,000, umedaiwa 5,000, leo kidogo hali sio nzuri, ngoja nitoke, umetoa 4,000, unaombewa na dua. Mungu unapokwenda akakufungulie milango huko, akulinde na akufanyie wepesi. Hapa ndio kwenye utulivu, hapa ndio kwenye huruma. Mkiwa wanandoa kweli mtahurumiana. Mmoja akiwa na tatizo labda anaumwa, mmoja atakuwa yuko tayari kumhudumia mwenzake, atamhudumia kwa sababu ni mwenza wake. Atatoa taarifa maeneo mengine kwa sababu ni mwenza wake, anamwonea huruma. Je, wakiwa wamechukuana ghafla wamefika kama gesi au kichakani, mmoja ghafla tumbo limembana, hajijui, macho yamemtoka, kama anakaribia kufa au nini hivi, huyu mwingine atasema ngoja nikuchukue nikupeleke hospitali, nipige simu kwa baba yako, kwa shangazi yako, sijui kwa nani. Atapiga? Hawezi, kwa sababu anajua kwanza, cha kwanza acha ile kubwa, nitaanza kuulizwa umemfanya nini huyu, ametoka mzima, mmeingia gesti, umemfanya nini mpaka leo mgonjwa? Maana wewe utakuwa ndio mtuhumiwa namba moja. Wewe utakuwa na kesi kama ya kuua ya nini, utakuwa wewe. Kwa hiyo huruma zinapatikana kwenye ndoa. Ndugu zangu ambao hamujaingia kwenye ndoa, mara nyingine pengine yawezekana watu wanatishwa, bwana, ndoa sio mchezo bwana. Kuna bwana mmoja alisema, kuna kijana alienda kumfuata mzee, sijui kama kijana alikwenda kumfuata akamwambia, bwana, mimi nataka kuoa bwana. Sasa mwenzake jibu alilompa, alimpa jibu la mshangao, alafu akamwambia, unataka kuoa? Yaani kwa mshangao sana, ndio. Haya bwana, huyo kaondoka. Hivi unafikiri hapa kunaendelea nini? Maana huyu bwana anajua kwenye ndoa ni kujiingiza kwenye matatizo. Na mara nyingine matatizo tunayatengeneza wenyewe. Ndugu yangu bwana Habibu, jitahidi sana kuwa na mapenzi kwa mke wako. Mwambie kuwa unampenda, sio useme tu ndani ya moyo wako nakupenda. Mwambie neno dogo sana, lakini neno ambalo lina athari sana kwenye ndoa. Mwanamke amwambie mume wake nampenda, na mwanamke amwambie mume wake nampenda. Ni neno lina athari sana. Ni neno ambalo mara nyingine huwa linaharibu ndoa za watu. Hilo hilo neno tu. Kwa sababu wale wezi wa wake za watu wanajua sana kuyatumia haya maneno. Usipoyatumia wewe kwa mke wako au mke kwa mume wako, usipoyatumia, ukija ukiambiwa na mwizi wa ndoa za watu, lile neno namna litakavyokuathiri, lazima huko kwenye ndoa utaona kumbe mimi pale naishi, kumbe hata sipendi bwana. Hata kuambiwa sijaambiwa. Mke wako umerudi amepika vizuri, unashindwa hata kumsifia mke wangu leo, mashaallah, umenipikia chakula sijawahi kula. Siku akija mtu labda rafiki yako, alafu akaenda rafiki yako kaenda nyumbani sasa, baadaye akakaribisha chakula kila vizuri, shemeji mashaallah, unajua kupika bwana, jamaa yangu anafaidi. Haya maneno haya yanaweza kuona ya kawaida, lakini bwana yana athari kweli kweli yani. Kwa hiyo shehe wangu, kuwa na maneno mazuri. Maneno mazuri ndio yanayomtengeneza ndoa. Bwana mmoja alikuwa mfanyakazi wa eneo fulani. Bosi wake alikuwa na mke, bosi wake huyu bwana na mke wake wakawa na ndoa, ndoa yao ina raha sana, yani ndoa yao. Mara yule bwana akawa anamwambia mfanyakazi wake, unajua mimi nina matatizo sana na ndoa yangu. Ndoa yangu haina utulivu, ndoa yangu haina mapenzi, ndoa yangu sio haina nini. Kwa hiyo nina taabu sana. Lakini wewe nakuona mbona wewe na mke wako mko vizuri sana. Jibu alojibu alisema nini? Yule mfanyakazi sema namlisha nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi. Sasa yule bwana yeye kwa sababu si ana mapesa mengi, akajua nyama ya ulimi, akaenda kusanya ulimi sijui wa ngamia, ulimi wa ng'ombe, ulimi sijui wa mbuzi, akamletea akamwekea ndani mule. Pika ule. Anakula, mwanamke vile vile anaendelea kukonda bwana.
Bwana vipi wewe ulimi nimekujazia kwenye mafriji nyama za ulimi, mbona yule jamaa anasema mke wake anamlisha tu nyama za ulimi yuko vizuri? Hivi bwana ikabidi aje kumuuliza mwanafanyakazi, bwana vipi, mbona nimemnunulia nyama za ulimi lakini bado yuko vile vile? Ulimi gani uliomnunulia, nyama gani? Sawa, ya ngamia, ya mbuzi, si ya ng'ombe, si ya kondoo, zote zipo na sio ulimi huo. Maneno mazuri. Ndugu yangu, kuwa maneno na maneno mazuri kwa mkeo, utaiona ndoa yako namna ilivyokuwa nzuri. Na pia bibie Bi Zahara, kuwa na maneno mazuri na mume kwa mumeo, utaona ndoa yako ilivyo vizuri. Lakini mkiamua kufuata maneno ya ovyo ovyo ya mitaani, yanaharibu ndoa. Vijana wana misemo, pengine wamekaa kwenye kahawa watasikia, mke nini bwana, mke nini bwana, atanishauri nini mimi? Ukilichukua kimya kichwa kichwa hayo maneno, utaharibu ndoa yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ingawaje haya nimeyasema kama vile kwa bwana Habibu na Bi Zahara, lakini pia wote tuziangalie ndoa zetu, tuwe na maneno mazuri kwenye ndoa zetu, tusione labda pengine ubabe ubabe kwenye ndoa. Maana watu mara nyingi wanaona na msemo arrijalu qawwamuna ala nisa,